Nimekukuta ndani au nimekukuta mbona umekuja kukaa?
Nimekuja huku kupumzika.
Hasa mbona hujaniambia hata kuniaga?
Sasa nikuage kwani niko mbali sana? Nipo karibu kabisa hapa jamani.
Hasa mbona unajisikiaje ukaa peke yako? Unaacha mke wako ndani unakuja kukaa huku nje.
Mawazo bana na mawazo.
Mawazo na wazani.
Nakumbuka wanangu. Siku nyingi toka niwe hapa mpaka leo sijui wanangu wanakula nini, sijui kama wanangu wanakwenda shule, sijui. Hilo ndio linalonifanya niwe hapa.
Sawa, lakini sasa ndo utoke kimya kimya uje ukae huku peke yako. Si ungeniambia mambo madogo tu tunaweza kuyamaliza.
Sasa hilo dogo, unajua watoto wale pale wanakaa peke yao, wana dada zao. Sasa inatakiwa watu wa kuangalia.
Unajua nikwambie kitu kimoja mume wangu.
Yeah.
Yaani wewe shida yako wewe ndio ya kwangu mimi. Shida ya kwangu mimi ndio ya kwako wewe. Kwa hiyo wewe hutakiwi kunificha mimi. Kwa hiyo sasa matumizi kwani shida kuu? Yaani shida zaidi ni nini? Mimi labda tu naomba tunifahamishe. Labda uniambie kuna hiki na hiki nifahamu.
Wale kule wanakwenda shule, sawa. Alafu pale kuna watoto watupu, maana yake inatakiwa huduma zile za kila siku, sawa.
Sasa ndio tatizo.
Tatizo ndio mimi sijatumia chochote toka siku ile, sasa sijui huko.
Basi wewe usijali, kuwa na amani. Mambo yasiwe mengi. Tunafanya mpango mmoja. Hapa tuwatumie kwanza 200,000 chap
Ndio.
ili wasukume siku mbili hizi. Alafu kuna mzigo wangu unaingia. Ukiingia tu tunatumia 2,000,000.
Sawa, maana yake nilifikiria hizo za 200,000, 200,000 ndogo.
Sasa tunatumiaje 200,000? 200,000 tu kwa iwatoshi. Hiyo 200,000 wanaanzia tu. Alafu tunaongezea 2,000,000. Na
Basi haina tabu.
kuwa na amani bwana. Mimi nipo kwa ajili yako.
Domo side we mzee wa raha zangu.
Walaza. Wago. Lazima tuwatumie.
Basi na wewe sasa, maana sije mimi nikawa napata raha ya wanangu wanapata shida ujue.
Haiwezekani.
Kweli.
Yaani baba mtu apate raha, watoto ateseke. So kweli. Baba mtu anapata raha na watoto wana enjoy.
Asa bwana. Bwana. Ala.
Hakuna kitakachoharibika.
Sema tabu.
Sawa, twende basi ndani.
Na chakula tayari?
Tayari. Twende bwana.
Bwana we, tanguliage wewe ndio mpaka unishike mkono hapa mbele ya watu.
Ndio. Unaogopa watu. Yaani wewe uogopa kuongozana na mke wako, uogope watu.
Twende basi huko ndani twende.
Twende.
Mzee wa hovyo, mzee wa hovyo huyo, mzee wa hovyo,
Babu, mimi hapa. Nani kwani nimesikia? Babu we! Ah, dada huyo.
mzee wa hovyo huyo,
Aha, haya, niambie.
Yamekukuta yapi?
Hali kama hivi. Kwani nimebadilika?
Ha, ndio mbona upo kwenye hali hiyo? Umeshatoka kugombana, si ndio?
Mimi mbona najiona niko sawa? Ila sipokuwa labda useme kwamba nimebadilika. Katika maisha yale Nimetoka. Nimeingia katika maisha ya ulevi. Nache nilewe dada yangu. Maisha ndo haya haya. Sasa usipolewa sasa hivi utaenda kulewa wapi?
Kakaangu, ona ulivyopotea. Kwani maisha ulikuwa unaishi zamani yalikuwepo vipi? Mbona ulikuwa unaishi vizuri? Ona huko ulipojipeleka umeenda kujipoteza.
Mimi kwangu mimi naona mazuri sana. Tena na enjoy sana. Kwa sababu gani? Huko tulipokuwa tumetoka, huko nilipokuwa nimekwenda,
Vipi shoga yangu, mbona sikuoni sasa hivi mtaani?
Sijua tena, sipo mtaani kwa sababu nipo kwa dada.
Kwa hiyo ukiwa kwa dadako ndo uonekane hata kwetu.
Sasa nitakujaje huku ndugu yangu? Bado niko huku kwenye ugeni, lakini shoga yangu ule mtaa umepoza huo.
Hamna, utauzoea, sema wewe bado mgeni, ndio maana unaona ule mtaa umepooza, ila siku na siku unavyozidi kwenda utaona tu wako sawa. Vipi huko kwenu?
Huko kwetu safi tu nipo, lakini ndo nifika vile nikamkuta dadangu ana mume shoga yangu, mume mwenyewe ukimwona yule mzee sio mzee, afu yule baba mchafu sijui hata aogi yule.
Wewe unanifurahisha. Yaani shemeji yako unamwambia tena ni mchafu.
Yule baba yaani mimi hata simuelewi, lakini ndo dadangu kapenda, ndo dadangu kaoza, ndo dadangu kafa pale.
Babu yupi tena huyu?
Simjui, sijui anaitwa nani vile, sijui nani, sijamjua jina lake vizuri.
Mzee yupi?
Picha yake ninayo,
Hebu niione hiyo picha ambayo anasema anafanya kazi jamani. Kweli kumbe duniani kuna watu wanapenda sasa hivi.
nimeenda kule nilikutana na watu tofauti tofauti, wakanipokea, tukawa tunaishi ghetto vizuri kabisa, tunapika, tunapakua, tunakula. Pombe sisi tunalewa, yaani tunakunywa kama maji, yaani asubuhi tukiamka chai ya kwanza. Lakini kule bwana kuna maisha mazuri, asikwambie mtu.
Kwa hiyo ndio maisha uliyochagua, si ndio?
Tuachane nayo. Huyu babu yangu mimi yupo ama yupo?
Hebu ingia chooni ukaoge, badilisha hizo nguo. Huoni kama unajidhalilisha huko watu mtaani wanavyokuangalia wanakuchukuliaje kakaangu?
Hapo kwenye kwenda kuoga haiwezekani, ila nitaenda kulala pasipo kuoga, kwa sababu nikioga nitaharibu hela. Wewe mwenyewe unajua sisi walevi tunatumia hela nyingi sana kwenye kunywa. Sasa ni kile kitendo cha kuchukua kopo nikaanza nikajimwagia maji. Ila sitaki nizungumze sana. Kwanza yuko wapi babu? Babu!
Hebu ingia chooni ukaoge, badilisha hizo nguo. Huoni kama unajidhalilisha huko watu mtaani wanavyokuangalia wanakuchukuliaje kakaangu?
Hapo kwenye kuoga hapo mimi utanisamehe. Siwezi kuoga kwa sababu nikioga nitakata steam. Hebu nipishe mende zangu ndani kalale, nimsubiri babu. Mzee ovyo babu.
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo.
Mzee babu. Mtende sogea mwenyekiti hapo.
Mpaka anafanya kazi zote hizo. Kweli mapenzi yapo.
picha yake hii hapa.
Kweli? Yaani tuseme huyu mzee ndo shemeji yako?
Kwani vipi unamjua?
Mimi huyu mzee namjua. Yaani ukisikia mzee wa ovyo ndo huyu bwana. Yaani sio wa ovyo, unajua wewe wa ovyo tu kimya kimya, yaani ni wa moto huyu mzee. Yaani sio hata nikuelezaje. Yuko vizuri. Yaani kama unavyoniambia sio anapika, sio anadeki, sio anafanyeje. Huyo ni jejejeje zake tu. Anataka tu amnani tu dadako, akishakipata cho kitu haonekani.
Hilo jina ni la kwake au jina la utani?
Sio jina la utani, yaani ndio jina lake. Ukisikia mzee wa ovyo ni yaani baba hajapoa, yuko moto. Si unaelewa?
Na pale ndo dadangu kapenda, kaoza, kafa pale.
Yaani unajua mpaka namuonea huruma dada yako. Yaani alipoingia
Dadangu kaishapenda pale, haambiliki, ashikiki, aelezeki.
Mpaka namuonea huruma jamani. Na dadako ndo kashapenda.
Kapenda hasa.
Mbona hiyo hatari? Hiyo ni hatari kubwa sana, sio ndogo.
Du, dadangu mimi jamani. Basi ndo hivyo.
Hey, kweli hatari shoga yangu. Haya, mimi ngoja nikuaje niondoke zangu.
Mzee wa hovyo, mzee wa hovyo huyo, mzee wa hovyo, mzee wa hovyo huyo, mzee wa hovyo, mzee wa hovyo.
Ehe. Unakwenda wapi?
Kwa Mariamu.
Kwa rafiki yako Mariamu? Mbona mimi sina hiyo taarifa ya kwamba wewe unatoka? Nijibu haraka.
Simu yangu haina salio.
Usiku tulikuwa wote na asubuhi nimetoka naenda kazini. Kwa nini hukunipa taarifa kwamba leo utatoka?
Kanipigia tu mchana huu. Kaniambia ana shida muhimu anataka kuonana na mimi.
Hivi wewe mwanamke unajielewa kweli? Umesema kwamba simu ilizima chaji ndio maana hukuweza kunitafuta kunipa taarifa kwamba leo unatoka. Sasa hivi tena unasema kwamba amekupigia simu muda si mrefu kakwambia kwamba ni dharura uende. Sasa nielewe kipi hapo?
Niambie kakaangu, maana kitambo.
Salama tu sister, sijajua wewe.
Mimi mwenyewe niko sawa, pia nimefurahi kukuona.
Wewe acha tu dada, maana unajua tena maisha kidogo ni mzunguko, kwa hiyo tuliamua kuondoka kwenda huko kuangalia mazingira mengine. Nikashangaa tu kwamba najikuta naingia katika masuala ya ulevi. Unaona bwana. Lakini nimekaa nimefikiria ni bora niachane nao ulevi, kwa sababu nikisema niendelee nao utakuja kunipotosha sana.
Mimi ukiacha nitafurahi sana.
Eti eh?
Napenda urudi kama zamani. Unajua zamani ulikuwa pole, sasa hivi umebadilika. Umekuwa kama mzee. Unajua pombe inazeesha.
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo naomba ubadilike tena, ubadilike kabisa, urudi nyumbani rasmi, hamna kuondoka mtu.
Dada bwana. Ah, unajua bwana kuiga, kwa sababu kule marafiki zangu kule nilikopo nao kule wengi walikopo na mitindo ya kusukasuka vibutubutu nini, wengine na vidredi. Sasa mimi nikaona nywele zangu zenyewe hazina hadhi za kusokota dread, maana kila nikisokota nywele zinakatika katika. Nikaona ngoja tu nisuke, ndo nimevisuka hivi vibutu. Vipi? Haya, na wewe ulikwenda wapi? Maana uliondoka hapa timu, unajua kumbukumbu zangu jinsi ninavyokumbuka, ulianza wewe kuondoka, afu mimi ndo nikaja nikafuata. Sasa sijajua ulielekea wapi dadangu.
Kwenye hilo swala mimi mwenyewe hata sielewi hapa nyumbani nimeondoka, nimetoka tokaje mpaka nimeondoka. Lakini nashukuru Mungu kwa nimeenda salama na nimerudi salama.
Hivyo unavyozungumza wewe, sababu ninavyokumbuka mimi ulivyoondoka wewe na mimi mwenyewe nikaja kujikuta tu kwamba nipo sehemu tofauti.
Nijibu, sio nikalie kimya.
Lakini mume wangu si nishakwambia.
Ushaniambia kitu gani?
Nimekwambia Mariamu amenipigia simu niende, ana shida muhimu na mimi.
We Penina, nitakuja kukupiga nikuue. Sasa nyoosha hizo mbalinga zako rudi nyumbani. Ina maana hii ndio michezo yako sasa, si ndio?
Hii ndio michezo yako ambayo mimi nikiwa sipo unatoka toka. Umekuja tu jana jana jana, sasa hivi unatoka.
Hamna mume wangu.
Sasa nisikilize kwa makini. Changanya mbalinga zako, rudi nyumbani.
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo,
Sio maana mke aina gani? Yaani hivi nyie wanawake mkoje nyinyi? Nahangaika silali huku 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 ili wewe uishi ukae vizuri. Bado unatoka unazurura zurura nini sasa?
mzee wa ovyo.
Sasa tutaelewana huko huko nyumbani, mpuzi mkubwa wewe.
Unaona? Kwa hiyo ila akili zilikuwepo za kukumbuka huku zipo, ila sasa ile njia za kuhangaika sasa kuja kurudi huku ndio ilikuwa ngumu. Kwa hiyo tu ilibidi nilizike na ile hali nikapata marafiki, ndugu, jamaa. Kwa hiyo ni kama hivyo nikawa naishi maisha ya kule. Vipi kuhusu babu?
Hapo kwenye kuhusu babu hapo, mimi mwenyewe nimetokea nimerudi, sijamuona na hata sijui yuko wapi. Kwa hiyo hapa tukae tujadiliane, tujue tunampata wapi huyu mzee.
Sasa atakuwa amekwenda wapi?
Yaani hata sijui nisemeaje kuhusu yule babu. Kwa hiyo kwa kuwa tumerudi, turudi akili zetu zipo sawa, tupo sawa, tukae tuanze kumtafuta yule mzee, tujue wapi alipo, tumrudishe nyumbani.
Yaani babu mimi nilijua labda kwamba tulivyokuwa tumeondoka sisi na yeye mambo yake yale kayaacha, lakini kumbe yani ndo kama tumemchochea, kwa sababu haiwezekani sisi hatupo, kumbe na yeye hapa muda sisi hatupo, na yeye kaondoka, jumba kaliacha li peke yake limekaa zii. Ndio maana nilivyorudi bwana nilikuwa naona sielewielewi.
Wewe achana na mimi, tuendelee kwanza na
Tuko wapi mwanangu? Jua kali. Mambo hayajawa mazuri. Unajua nchi kama una mipango iliyonyooka. Ndio nimesema hivi kama una mpango.
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo.
Wewe mbwa, naomba uje hapa. Maana nikikuita dogoside ndio jina lako la upumbavu na ambao unalojiita wewe. Na nikikuita mzee wa ovyo ndio jina lako ambao unajisifu wewe. Sasa mimi sikuiti majina yote. Ninachokuita hapa wewe mbwa njoo hapa. Si unanielewa?
Kumbe nyumba ilikuwa hakai yeye, ilikuwa bure.
Kwa umerudi wewe leo, umerudi na pombe, kwa nini toka na pombe na kanaelewa?
Basi dada hapo, yaani kila nitakachokuwa nazungumza pombe, kila nitakachozungumza pombe. Sasa hivi nipo mzima, naliona tu jumba lenyewe jinsi lilivyo limekaa zii. Ila vipi ndani huko?
Subiri bado kidogo.
Kama bado?
Sio sana. Wewe amini, hapa nipo utakula masaa 24 kikuwepo tu. Dada ite msosi na leo.
Basi sawa, haina shida. Mimi acha kidogo nikae hapa. Nipunge punge upepo.
Aya, poa basi ngoja niingie zangu ndani.
Ah, sawa.
Nikarekebishe rekebishe.
Ah, haina shida. Haya. Ah. Dada yake huyo.
Mwanaume usiokuwa na fezuli. Bali wewe mloko ndio kufanya mema unafanya madhambi. Mzee mzima usiojielewa.
Wewe. Vipi ndugu yangu, mbona unabwata hapa njiani imekuwaje?
Mshenzi huyo mzee. Yaani mzee mimi nimemkabidhi Mola wangu lakini anaona mimi mjinga. Kumbe na mambo mengi. Yaani umri aliofikia yule mzee sio kuniongopea mimi. Mimi nimeacha kutembea na vijana wenzangu, najua yule mwana mtu mzima atanilea, kumbe hamna lolote.
Mzee gani? Maana mimi naona watu wengi.
Si huyo asiojielewa mzee wa ovyo. Yaani mzee nimekumind, unanipangia chumba huko unashindwa kunilipia kodi. Unanikimbia mimi. Sana kutia aibu, sana kutia aibu.
Kupita tana mjukuu wake, yani mabinti wote kwake ni Tata na mjukuu wake